Bwana, mambo vipi popote ulipo Mtanzania mwenzangu, karibu tena katika kipindi chetu cha Simulizi Zetu. Sauti hapa ni ya Mr. Simon ambaye siku zote anakuwa katika mambo 10 ya ajabu na yenye kushangaza zaidi duniani. Lakini leo nimekuja kivingine zaidi, kwa maana kwamba kama nilivyokuambia, Simulizi Zetu hii channel ni ya maarifa mengi na itakufunza mambo mengi na itakupatia vitu vingi sana vya kuweza kujifunza. Na leo nimekuja kuzungumzia dawa ya asili ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu kuweza kuifahamu, lakini pia unaweza kumsaidia mtu mwingine endapo atakuwa na tatizo ambayo nitakuwa naelezea leo. Kwa kuanza kabisa naweza nikazungumzia katika maisha yetu kuna nyasi mbalimbali au majani au miti mbalimbali ambayo tunaipita na kuweza kuiona ya kawaida sana, lakini kumbe vina faida au zina faida sana katika maisha yetu. Kwa maana tunaweza kusema Mungu ana malengo yake kutengeneza kila kitu kilichopo hapa duniani. Yaani kile ambacho unakiona katika uso wa dunia si kwamba kilikuja kwa bahati mbaya. Kwa maana Mungu ana matumizi nayo au ana matumizi nacho au amelenga kitu fulani kiweze kuleta faida kwa binadamu au katika mazingira. Sasa kuna baadhi ya majani ambayo yanaweza kuota katika viwanja vyetu na tukaviona kabisa, tukayaona kabisa ni ya kawaida, lakini yana faida nyingi sana katika maisha yetu au katika kutibu magonjwa yetu. Tunapambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanatukumba sisi binadamu, lakini kuna baadhi ya dawa au baadhi ya nyasi wanakula wanyama, na ukiona baadhi ya wanyama au wanyama karibia 90% huwezi kumwona tu anaugua magonjwa ya kawaida au magonjwa kama binadamu tunavyougua kila siku. Ni kwa sababu wanatumia mazingira waliopo kuweza kupata faida ya kuweza kujikinga miili yao au kuweza kujikinga kutokana na magonjwa mbalimbali. Sasa hiyo ni ule uwanda ambao wamepewa wanyama kuweza kufahamu vile dawa ambazo zinaweza kuwasaidia katika mazingira yao au kuweza kufaidika na mazingira wanayoishi. Naamini katika hili hapa tunaweza tukakubaliana wote kwamba katika mazingira yetu wengi huwa tunaona ni kama karaa tukishaona baadhi ya nyasi zikiwa zimetapakaa katika viwanja vyetu au sehemu ambayo yanazunguka nyumba zetu, tunaona ni kama karaa kwetu, lakini tunazilima bila kuweza kufanya uchunguzi kwamba nyasi hizi zina faida gani katika maisha yetu au zinasaidia nini katika kutibu magonjwa mbalimbali. Sasa leo nimekuja kuzungumzia dawa ya asili au dawa inayotokana na mmea unaoitwa Goose Grass. Yani ni wanaita kwa Kiswahili au jina la kawaida wanaita ulezi poli. Yani ni nyasi fulani ambazo zinaota katika viwanja vyetu au sehemu zile ambazo zinazunguka nyumba. Mara nyingi kila eneo zinapatikana, yani tuseme katika Tanzania hii mikoa yote, karibia mikoa yote hizi nyasi zinakuwa zinaota katika sehemu ambayo inazunguka nyumba zetu. Sasa huu ni mmea au hizi ni nyasi ambazo zina faida sana katika maisha yetu, maana ni dawa ambazo zinaweza kutibu magonjwa au maradhi karibia 10 katika maisha yetu ya kawaida au magonjwa ambayo yanatukumba kila siku. Na magonjwa hayo 10 ni magonjwa ya figo, saratani au kansa, kuna magonjwa ya mfumo wa uzazi, nazungumzia pia kisukari, lakini pia kuna kutokwa kwa damu nyingi katika majeraha au vidonda. Lakini Goose Grass pia inaweza ikatibu magonjwa kama yenye magonjwa ya pneumonia, kuna shinikizo la juu la damu yani high blood pressure, kuna homa za kawaida, inatibu pumu na allergy mbalimbali. Na kumi na mwisho kabisa naweza kusema Goose Grass inaweza kukabili vimelea mbalimbali vinavyopatikana katika mwili kama bakteria na vitu vingine. Baada ya kutazama magonjwa 10 ambayo yanatibiwa kutokana na majani haya ya Goose Grass, sasa tuweze kuangalia magonjwa moja baada ya jingine kwa undani zaidi kwamba majani haya yanakuwa yana faida gani au nyasi hizi zinakuwa na faida gani kwa kila ugonjwa au zinatibu kwa namna gani magonjwa haya. Sasa tuanze kuzungumzia magonjwa ya figo ambayo kwa kiasi kikubwa sana mmea huu hapa umeweza kushuhudiwa kusaidia watu wengi sana kuweza kuondoa tatizo hilo. Goose Grass ni mmea ambao unaweza ukasaidia kuweza kutibu magonjwa ya figo au unaondoa kabisa tatizo la figo. Na unaondoaje? Kwa kawaida Goose Grass huwa inasaidia sana, inachangia sana kuongeza kiwango cha maji katika mwili. Na tunasema figo mara nyingi ili iweze kuwa safi, maana yake lazima hunywe maji mengi, na yale maji yanaweza kusaidia kuweza kufanya mchujo katika mwili na ukatoa takataka kupitia njia ya mkojo. Kwa hiyo Goose Grass inasaidia kuweza kuongeza maji mwilini ambayo inaweza kusaidia figo kuweza kujisafisha, lakini pia Goose grass huwa inasaidia kuweza kupunguza kiwango cha chumvi katika mwili kupitia njia ya mkojo. Kwa hiyo njia hiyo maana yake itafanya figo iweze kuwa safi na mtu aendelee kuwa na maisha safi kupitia figo yake, au kuweza kuwa na figo ambayo iko vizuri au inajichuja vizuri kupitia taka mwili ambayo inatoka kupitia mkojo. Kwa hiyo goose grass au unasema ulezi pori huwa unasaidia kuweza kuimarisha figo kwa namna hiyo. Na ugonjwa wa pili katika listi yangu ni ugonjwa wa cancer au ugonjwa wa saratani, ambao kwa sasa hivi au miaka ya sasa hivi imekuwa ni tishio sana. Unakuta wazee na hata vijana, unakuta hata watoto wadogo wanakuwa na ugonjwa wa saratani, na ni tofauti na zamani ambapo unakuta saratani ilikuwa ni jambo la kuweza kushangaza sana, lakini sasa hivi imekuwa ni kama jambo la kawaida kuweza kuona hata watoto wadogo wakiwa wanaugua ugonjwa wa saratani. Na hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya vyakula, lakini pia hali ya hewa na mazingira ambayo tunaishi sasa hivi ni tofauti kabisa na maisha ambayo walikuwa wanaishi hapo zamani. Wazee wetu walikuwa wanakula vitu vya vile vya asili, lakini pia sio vyakula vya kusindika au vile vya viwandani hasa. Lakini pia unaweza kuangalia mazingira, hali ya hewa imeweza kubadilika sana. Vitu vingine vinasababisha kuweza kutokea kwa magonjwa haya saratani kwa sababu tu ya hali ya hewa, lakini vyakula ambavyo tunakula sasa hivi ni si salama sana kwa sababu vingi vinapitia katika mashine na viwanda mbalimbali. Hiyo inakuwa ni changamoto ambayo inasababisha ugonjwa uweze kuenea zaidi katika vizazi vya sasa hivi. Kwa hiyo ugonjwa huu umekuwa ni tishio sana, na niweze kuelezea sasa kupitia nyasi hizi za goose grass ambao nimesema unaweza kutibu pia saratani au unaweza kuzuia kama wewe ni mtumiaji hasa wa nyasi kama hizi. Kwa hiyo tunasema goose grass mara nyingi huwa ina sifa ya kuwa ni antioxidant, ambapo tunasema huwa inaweza kusaidia kupunguza uenezi au ukuaji wa saratani au ukuaji wa seli zile ambazo zinasambaza saratani katika mwili. Kwa hiyo antioxidant ni hizi dawa ambazo zinaweza kusaidia kuweza kupunguza ukuaji au ueneaji wa vimelea vya saratani katika mwili, au unaweza kuzuia ukuaji wa ile saratani katika mwili, kwa maana kwamba ile inaenda kupunguza nguvu kama unayo, na kama huna basi inaweza kufifisha hata kama ile saratani ambayo ilikuwa inaanza kuweza kujitokeza ikaanza kupotea mdogo mdogo kulingana na matumizi yako ya ile goose grass. Kwa hiyo mara nyingi hata kama wewe ni si mgonjwa, basi unashauriwa kuweza kutumia nyasi hizi hapa kwenye chai. Na sasa tunasema matumizi hasa ya nyasi hizi maana yake ni kwenye chai. Tusipende tu kutumia chai ambazo zimewekwa maziwa au kuweza kuweka kahawa na vitu vingine, lakini tuweze kutumia nyasi hizi ambazo zinaweza kusaidia miili yetu kuweza kujengeka kwa kiafya au kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo hizi saratani. Na baada ya kuangalia ugonjwa wa saratani unatibiwaje kupitia goose grass, na sasa tuweze kuangalia ugonjwa wa tatu ambao ni magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake. Wanawake nisikilizeni vizuri hapa, kwa wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya uvimbe katika sehemu ya ovaries au katika mfumo wa uzazi, lakini pia wenye matatizo ya fibroids. Nyasi hizi hapa ni muhimu sana kwa wale ambao wanaugua, lakini pia kwa wale ambao hawajapata tatizo hili wanaweza kutumia njia hii hapa kuweza kujisaidia kuweza kupata kujikinga na magonjwa kama haya ya mfumo wa uzazi. Kwanza tu kabla sijaenda mbele kuweza kuzungumzia kwa undani zaidi kuhusu ugonjwa huu au namna utakavyotumia nyasi hizi, naweza nikakwambia tu kwamba kwa watu ambao wanasumbuliwa au wanawake wanasumbuliwa na magonjwa ya fibroids, lakini pia uvimbe katika sehemu ya ovaries au sehemu ya cervix au sehemu ya mfumo wa kizazi, inaweza kusababisha asiweze kubeba mimba, au hata kama akibeba mimba basi mimba inaweza ikatoka muda wote ikiwa changa kabisa, au ikifikia miezi fulani basi mimba inatoka yenyewe kwa sababu tu ya matatizo kama haya ya mfumo wa kizazi kuweza kuathiriwa na fibroids. Kwa hiyo niseme tu goose grass inasaidia kwa namna gani? Hii inazuia kuweza kutokea uvimbe au kama hutokea uvimbe basi unaweza ukakaushwa na ukapona kabisa kupitia goose grass. Lakini pia matatizo ya fibroids inaweza yakatatulika kupitia nyasi hizi hapa, kama unakunywa chai kila siku, kikombe asubuhi, kama jioni ukiwa nayo basi unaweza ukaipiga pia kwa wale ambao hawajaanza kusumbuliwa. Lakini kama unasumbuliwa basi inafaa zaidi kuweza kutumia chai ambayo imetengenezwa kupitia nyasi hizi za goose grass ambazo zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanawake wengi ambao wanasumbuliwa na matatizo ya mfumo wa kizazi. Na tuweze kusonga mbele na kuangalia ugonjwa wa nne ambao katika listi yangu ni ugonjwa wa kisukari. Kama nilivyotanguliza hapo awali pale nilipozungumzia magonjwa ya figo na kisukari, nazungumzia vile vile kwamba tunasema goose grass ina kawaida ya kuweza kuongeza kiwango cha maji katika mwili. Na tunasema kwamba ili mtu aweze kuwa na hali ile ya kuhisi kuwa ana kisukari, basi insulini haijatumika kwa kiwango kikubwa katika mwili. Kwa hiyo hii goose grass kwa sababu inaongeza maji katika mwili itaweza kusababisha kuweza kuyeyusha sehemu mbalimbali ya insulin ambazo zipo katika mwili au sukari ambayo ipo katika mwili kwa kiwango kikubwa zaidi kupitia maji ambayo yanaongezwa katika mwili kupitia haya majani ya goose grass. Kwa hiyo mara nyingi unashauriwa kuweza kutimiza azma yako. Kama wewe unataka kujikinga, basi tumia goose grass kuweza kujikinga na kisukari. Lakini kama unayo tayari, maana yake unaweza kutumia chai yake kuweza kusaidia kuweza kuondoa tatizo hili la kisukari katika mwili wako au kuondoa kiwango kikubwa cha sukari katika mwili kupitia goose grass ambayo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana cha maji kuweza kuongezeka katika mwili. Na sasa tutazame goose grass inavyosaidia kuweza kuzuia utokaji wa damu nyingi katika majeraha au sehemu ya vidonda. Tunasema matumizi ya goose grass yani hii inatumika katika majani sasa mabichi na si chai tena, kwa maana ukichukua zile nyasi zake ukaziponda ponda na kuweka katika jeraha ambalo linatoka damu nyingi, basi inaenda kustop ile damu ambayo ilikuwa inatoka katika ile jeraha na kusababisha damu ile iweze kukauka kwa wakati ule. Kwa maana hii inatumika mara nyingi kama huduma ya kwanza kwa mtu ambaye labda amejikata na kitu chenye ncha kali au amepata jeraha fulani katika sehemu ya mwili na kuweza kusababisha mtu yule aweze kupoteza damu nyingi. Kwa hiyo kabla kufika hospitali, basi inaweza kutumika majani haya au majani ya mmea huu au nyasi hizi kuweza kufanya damu iweze kukata katika jeraha na kuweza kumsaidia mtu yule aweze kufika mahali akapewa huduma kwa ubora zaidi. Na tuweze kutazama sasa ugonjwa wa tano ambao nimezungumzia hapa. Kupitia goose grass inaweza kusaidia kuweza kukabili vimelea mbalimbali katika mwili. Hii tumeona hata kwa wanyama. Nyasi hizi zinapendwa sana na wanyama, kwa maana goose wenyewe ambao unasema ni wale bata maji, lakini pia hata bata tu wa kawaida na hata paka huwa anapenda sana nyasi hizi kuzitafuna pale anapohisi kuna hali fulani katika mwili wake kuwa tofauti. Kwa hiyo ili aweze kujikinga, basi huwa anatumia nyasi hizi, lakini pia akihisi hali fulani ya kuweza labda kutapika na nini, basi utaweza kumuona kuku au bata au paka, unaweza kumuona anakula nyasi hizi kwa sababu tu ya kuweza kujikinga. Kwa hiyo hizi nyasi zinakuwa na faida hasa hasa kuweza kukabiliana na hali fulani ambazo unahisi labda kuna hali ya vimelea katika mwili wako, unahisi mwili wako hauko sawa. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia kuweza kuondoa vimelea, lakini pia inaweza kusaidia kukinga dhidi ya vimelea ambao vinaweza kuingia katika mwili wako kama ni vitu vya nje vinavyokwenda kuathiri ndani ya mfumo wako wa mwili au mfumo wako wa kinga. Kwa hiyo hii inasaidia kukinga, lakini pia inasaidia kutibu zile homa au vitu ambavyo vinaweza vikafanya mwili wako uweze kupata athari fulani, yani ile hali ya ugonjwa, naweza nikazungumzia hivyo. Kwa hiyo niseme tu unashauriwa uweze kupendelea sana kunywa chai ambayo imetengenezwa na goose grass ili iweze kuondoa vimelea mbalimbali ambao wapo katika mwili wako au kuweza kujikinga na vimelea mbalimbali ambao na muda wowote unaweza kaingia katika mwili wako na kuweza kuleta athari yoyote katika mwili wako. Na sasa tuweze kuangalia goose grass inatibu vipi ugonjwa wa pneumonia. Nyasi hizi zimekuwa ni shuhuda hasa kwa watu ambao wanapata magonjwa ya au wana tatizo la pneumonia, Na tunaweza tukasema chai ambayo imetengenezwa na mizizi ambayo imetokana na goose grass au ulezi pori, basi inaweza kusaidia kutatua tatizo la nimonia. Kwa maana mtu ambaye ana tatizo la nimonia akinywa chai iliyotengenezwa na goose grass, basi inakwenda kufungua mfumo wote wa upumuaji na kumfanya mtu aweze kupumua kwa unafuu zaidi au kupumua kwa uhuru zaidi. Kwa maana inakwenda kufungua mifumo yote ya upumuaji na kumfanya mtu aweze kupumua vyema na kuweza kupumua kwa kawaida kama binadamu wengine. Na wale ambao wamekuwa wakikabwa sana na tatizo la nimonia, wakinywa chai ya mmea huu, basi huwa inasaidia sana kuweza kupata unafuu kwa siku chache sana ukifananisha na dawa zingine ambazo watu wengine wamekuwa wakitumia kwa muda mrefu lakini haiwapi faida yoyote. Kwa hiyo unashauriwa kama ni mtu ambaye unapambana sana na ugonjwa wa nimonia au unakumbwa sana na ugonjwa wa nimonia, basi uweze kupata faida kwa kunywa chai ambayo imetengenezwa kwa mizizi kupitia nyasi hizi za goose grass. Ugonjwa mwingine ambao unaweza ukatibiwa kupitia ulezi pori au goose grass ni ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ambao unasema high blood pressure. Na pressure tunasema kizazi hiki imekuwa ni changamoto sana kama ilivyokuwa saratani. Kwa maana hapo zamani ukimwona mtu ana pressure basi unakuta ni mtu ambaye amekwenda age au amezeeka, au wengine unakuta labda wamekuwa na mwili mkubwa au uzito uliopita kiasi. Wale wamekuwa wakikumbwa na pressure kipindi hiko cha zamani. Lakini sasa hivi bwana, pressure imekuwa hadi kwa watoto wadogo. Changamoto kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ni vyakula, lakini pia vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi ni tofauti na hapo zamani. Unakuta sasa hivi kijana kama mimi nawaza maisha, nawaza vitu vingi sana vipo katika kichwa changu na kufanya mifumo yangu ya mwili au mifumo yangu ya damu isiwe ile kama zamani. Na hapo zamani wenzetu walikuwa wanakula vitu ambavyo ni vizuri, yani vya asili ambavyo si vya mafuta. Sasa hivi kila kitu ni mafuta. Mtu anakaanga hiki anaweka mafuta mengi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwenye mifumo yetu ya miili kwa sababu ya vyakula ambavyo tunakula, ama chipsi manini yamekuwa ni yakisongamana katika miili yetu na kufanya damu isiweze kupita kwa hali nzuri au damu isiweze kupenya kama ilivyokuwa inapenya kwa wazee wetu hapo zamani. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni changamoto hivi, blood pressure imekuwa chini, wengine imekuwa juu, hata kama kwa watoto wadogo kabisa unakuta mtu ana pressure. Kwa hiyo je, hii goose grass inaweza kutibu vipi ugonjwa wa pressure? Tunasema ukinywa chai yenye goose grass au majani ya goose grass, basi inaweza kusaidia kwenda kulilizi mishipa na kuweza kufanya mishipa iweze kupenyeza damu vizuri na kuweza kufanya mfumo wako wote wa damu uweze kusongesha damu yake vizuri zaidi. Hata mapigo ya moyo basi yanaweza yakawa regulated kupitia chai ambayo unakunywa ambayo imewekwa majani ya goose grass. Lakini pia si chai tu, unaweza ukachukua majani yake na ukachemsha na ukawa unakunywa kikombe kimoja asubuhi na kingine jioni, kama unahisi labda kuna hali fulani ya utofauti katika mapigo yako ya moyo au kama unahisi una pressure. Hali kama hiyo unaweza ukatumia majani haya yakasaidia kuweza kuondokana na tatizo hilo, au kama una pressure basi tumia mara kwa mara chai ambayo imetengenezwa kwa kupitia goose grass au unaita ulezi pori. Kwa hiyo huo ni ushauri tu kwa wewe ambao una tatizo la mfumo wa damu, hasa wale wenye pressure. Na sasa tuweze kuangalia ugonjwa wa tisa ambao nilizungumzia. Goose grass inaweza ukasaidia kutuliza au kuponyesha homa mbalimbali. Binadamu tumekuwa tukikumbwa na homa mbalimbali kama malaria, au unahisi tu mwili umechokachoka, mwili unahisi kama vile kuna hali fulani ya homa inakuja. Hali kama ile inaweza katibiwa na dawa za asili au nyasi tu ambazo zimetuzunguka katika maisha yetu au katika mazingira yetu ya kawaida, ikiwemo ni hii ya goose grass ambayo yenyewe inaweza kutumika katika chai au katika ukachukua tu majani yale mabichi na ukachemsha na ukanywa yale maji yake na ikasaidia ile homa kuweza kuondoka. Unajua siku zote tumekuwa tukiamini kwamba vidonge ndio njia ya kuweza kuponyesha hizi homa zetu, lakini kumbuka tu kwamba dawa hizi za vidonge vimebadilishwa tu kuwa katika hali ya vidonge, lakini vyote vinatokana na mimea. Yani nasema kila kitu kinatoka Eden. Kwa hiyo tusichukulie ile kauli potofu kwamba ya kuweza kuamini wazungu ambao wametengeneza hivi vidonge ndio wanajua dawa. Kwa hiyo dawa zenyewe tunazo Waafrika sasa tunazijua dawa nyingi sana. Ukienda kwa Masai, ukienda kwa nani, wengi wanafahamu dawa, lakini unakuta mtu anafahamu dawa hii ya ugonjwa labda wa malaria, hawezi kuamini kwa sababu tu ni nyasi, anakwenda kutafuta duka la madawa na kuweza kununua vidonge na akanywa.
wakati ilikuwa ni njia sahihi kabisa kuweza kutumia njia asili na kuweza kujiponyesha ile homa ambayo au kuponyesha yale maradhi ambayo anakumbana nayo. Tumekuwa tukiamini vidonge kwa sababu ile labda imetoka kiwandani na sisi maisha yetu tumekuwa tukiamini hivyo, lakini vidonge vina madhara makubwa sana katika miili yetu. Ila tunatumia tu kwa sababu labda wengine hatufahamu, lakini wengine wanafahamu, lakini kuona tu kwamba kwa kupuuza zile dawa ambazo zinatokana na asili zetu zimekuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo naweza nikasema Goose Grass ni dawa komesha kabisa kwa homa mbalimbali au homa hizi ndogo ndogo ambazo tunakumbana nazo binadamu kila siku. Unaweza ukaamka huko hivi. Kwa hiyo ukitumia chai ambayo imetokana na nyasi hizi hapa, basi inaweza ikasaidia kuweza kuondokana na ule uchovu au ile hali ya homa au ikakata kabisa. Usipate hizi homa homa za kawaida kila siku kupitia ukachemsha chai au ukachukua mizizi ya hii mimea na ukachemsha na ukanywa bila kuweka chochote. Na tuweze kumalizia ugonjwa wa 10 kabla ya kwenda kuangalia namna ya kuweza kuandaa chai au dawa yake kupitia hii Goose Grass. Kwa hiyo ugonjwa wa 10 nilizungumzia ugonjwa wa pumu na yale magonjwa ya allergy. Mmea huu umekuwa ni tiba nzuri sana kwa wale wenye matatizo ya pumu, lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na allergy ya vitu mbalimbali. Yaani labda mtu ana allergy na vumbi au allergy ya kitu fulani, labda akila inakuwa inamsumbua. Nyasi hizi zimekuwa ni msaada sana kwa watu kama hao. Na hii sasa inatumikaje? Unatumia kwa kuweza kunywa chai tu kama kawaida ilivyokuwa, kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba unachemsha chai unakuwa unakunywa kila siku, au unachukua majani au mizizi ya nyasi hizi hapa na kuweza kuchemsha na kuweza kunywa kila siku. Na endapo utahisi labda umekula kitu fulani chenye allergy au chenye kuweza kusababishia uweze kupata hali fulani ya kutojisikia vizuri, basi unaweza ukanywa chai ya nyasi hizi hapa na ukaondokana na ile allergy ambayo unakumbana nayo baada ya kula kitu kama hiko ambacho kinaweza kusababishia upate allergy. Lakini mwanzo nilizungumzia pia mfumo wa upumuaji inaweza ukazibuliwa kupitia chai au kupitia dawa ya mmea huu hapa, ambapo nilisema ukinywa chai hii basi inaweza kufungua mfumo wote wa upumuaji kupitia ile harufu, lakini pia yale maji unayokunywa au chai unayokunywa inaenda kuregulate mle ndani mfumo wako wa upumuaji uweze kuwa sawa. Naam, kabla sijaendelea kuweza kutoa maelezo ya kuhusu namna ya kuandaa chai ya Goose Grass, anaweza kutoa tahadhari hapa mara moja. Kwanza kabisa, kama ni mgonjwa wa pumu au mgonjwa wote ambao nimeelezea hapa, kama unaumwa saratani au nini, cha kwanza kabisa ninaomba uweze kufika kwa mtaalamu wa afya ambaye amethibitishwa na akakuangalia, akakufuatilia maendeleo yako ya ugonjwa. Usiende tu moja kwa moja kwenda kuandaa chai na kuanza kunywa, lakini tu lazima uweze kufuata ushauri wa daktari. Kitu kikubwa, lazima uweze kupata idhini ya daktari. Maelezo ya daktari yatakusaidia uweze kuweza kufahamu njia gani sahihi itakayokusaidia wewe kuweza kutibu ugonjwa ambao unao. Lakini hii ni njia ambayo inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuondokana na tatizo ambalo ule unalo. Haijaidhinishwa wazi kwamba hii ni official inatakiwa itumike kama dawa ya asili kuweza kutibu magonjwa hayo, lakini imekuwa ni njia ya kuweza kusaidia watu wengine kuondokana na matatizo ambayo yanakumba au magonjwa ambayo yanawakumba katika maisha ya kawaida. Au tunasema tumeshuhudia watu wengi wakiwa wanatumia dawa hizi na kuweza kupona kupitia dawa hizi. Lakini usiondoke kabisa katika mstari wa daktari au katika ushauri ambao ulipewa na daktari, labda utumie dawa fulani ukaachana nao ukaenda katika mfumo ambao nimeuelezea mimi. Kama ulipewa ushauri na daktari uweze kutumia dawa fulani, basi endelea kutumia dawa hiyo mpaka uweze kupata tiba au uweze kupata unafuu. Usiende tu kuweza kuondokana na utaratibu za matibabu kwa sababu ya kusikia dawa fulani na inatibu ugonjwa fulani. Naweza kusema pia matumizi ya dawa yanakuwa na kiwango chake, kwa hiyo lazima uweze kutazama matumizi ya dawa hii inatumika kwa kiasi gani. Wanasema too much is harmful. Kwa hiyo usitumie dawa hii kwa kiasi kikubwa sana kwa kuhisi kwamba utapona kwa haraka au utajikinga magonjwa mengi kwa uimara zaidi. Angalia kiwango ambacho unatumia. Chai yako unayotumia ya Goose Grass isiweze kupitiliza na kuweza kusababisha madhara mengine. Unasema dawa ni dawa. Usitumie tu kwa sababu kwamba umeambiwa ni dawa inakinga kitu fulani. Uweze kutumia kwa kiasi.
Lakini ni dawa mbadala ambayo inaweza kusaidia kuweza kupunguza makali ya ugonjwa huo husika au kuweza kusaidia kuondokana na tatizo hilo ambalo unalo moja kwa moja. Naam, twende sasa katika kuangalia jinsi ya kuandaa chai ambayo imetengenezwa kupitia nyasi au ile mizizi ya goose grass au ulezi pori. Cha kwanza kabisa tuanze na nyasi, ambapo unaambiwa tumia nyasi kiganja kimoja, yani nyasi zijae katika mkono mmoja, lakini pia tumia lita 1 ya maji kuweza kuchanganya na hizo goose grass au majani hayo au nyasi hizo za goose, na kuweza kuziweka katika sufuria na kuweza kuweka maji hayo lita na kisha chemsha. Baada ya kuchemsha unaacha kwanza iweze kupoa, na hiyo sasa unaweza kuruhusiwa kuweza kutumia glasi moja ya maji kwa siku moja, au kama unatumia chai basi chemsha kwenye chai yako na kisha uweze kutumia kikombe kimoja kwa siku moja. Hiyo itakuja kusaidia tatizo ambalo unalo likafanya liweze kuondoka au kuweza kutuliza tatizo ambalo unalo. Lakini kama nilivyoelekeza hapo awali kabla kufikia katika hatua hii, na nimesema kwamba kabla ya kufanya maamuzi ya kuweza kutumia dawa hii basi uweze kujithibitishia kwanza mwenyewe na kuweza kufanya utafiti katika dawa hii hapa. Naitwa Mr. Simon, karibu sana katika makala zingine ambazo zitafuata, lakini usiache tu kuweza kusubscribe katika channel yetu hapa, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja, kuna vitu vingi nimeweza kuviweka na naamini unaweza kujifunza vitu vingi kupitia channel hii hapa. Kwa hiyo nikusisitize tu kuchukua muda mfupi huu hapa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini baada ya kubonyeza hapo bonyeza alama hii ya kengele. Hapo utakuwa unapata ujumbe kupitia email yako endapo video mpya itakuwa inawekwa katika channel hii hapa. Mpaka hapo nikutakie tu siku njema na usikilizaji mwema wa makala zingine zinazokuja.